Zaidi ya habari.
Habari za wakati huu mtazamaji wa nPoint, karibu uweze kusikiliza habari ambazo zimeweza kushika vichwa vya habari duniani. Mimi ni Rausat Swedi. Huko nchini Marekani, Biden na Trump wakabiliana katika mdahalo wa uchaguzi wa rais. Rais wa Marekani Joe Biden na mpinzani wake Donald Trump wamekabiliana katika mdahalo wa kwanza wa uchaguzi wa rais unaopangwa Novemba mwaka huu. Kila mgombea alitafuta kumpiku mwenzake katika mbio za White House. Biden mwenye umri wa miaka 81 na Trump mwenye umri wa miaka 78 hawakusalimiana kwa kupeana mikono wakati waliposimama jukwaani katika studio za makao makuu ya televisheni ya CNN mjini Atlanta. Hakukuwa na watazamaji ukumbini na vipaza sauti vilizima wakati kila mmoja akizungumza. Biden alifungua mdahalo kwa kumlaumu Trump kwa kusema uchumi ambao ulikuwa unaporomoka kwa kasi wakati alipochukua usukani na janga ambalo lilishughulikiwa vibaya mno. Watu wengi walikuwa wanakufa, alisema Biden. Trump alijibu kwa kuishambulia rekodi ya utawala wa Biden na kusema hajafanya kazi nzuri, amefanya kazi mbaya na mfumuko wa bei unaiua nchi yetu. Hali hiyo inatua kabisa, alisema Trump. Trump pia alitoa madai ya kuwa bora katika mambo kadha wa kadha bila kutoa ushahidi. Wakati huo huo, Biden hakuridhisha sana katika mdahalo huo, akitoa majibu na sauti isiyo laini na wakati mwingine akionekana kuyapoteza mawazo yake. Mjadala wa sera ya kigeni uliangazia zaidi vita ya Gaza na Ukraini. Trump alidai kuwa uungaji mkono wa Washington kwa Ukraini unaumiza uchumi. Aliendelea kusema hii ni vita ambayo haikupaswa kuanza. Kama tungekuwa na kiongozi katika vita hivi, ametoa dola bilioni 200 mpaka sasa au zaidi kwa Ukraini. Hizo ni pesa nyingi sana. Sidhani kama kuna kitu kama hicho kilishawahi kutokea, alisema Trump. Lakini Biden alijibu kwamba msaada wa kijeshi kwa Ukraini ulitolewa kwa njia ya silaha zilizotengenezwa na Marekani na kwamba mataifa mengine ya magharibi kwa pamoja yametoa kiasi sawa cha misaada. Huyu ni mtu ambaye anataka kujiondoa katika NATO, alisema Biden, na kuongeza kuwa alipata mataifa mengine 50 kusaidia Ukraini dhidi ya uvamizi wa Urusi. Katika mjadala huu pia suala la umri lamulikwa. Biden na Trump ndio marais wenye umri mkubwa zaidi kuwahi kuchaguliwa. Wote wanaulizwa maswali kuhusu uwezo wao wa kuwa rais kwa miaka 5 ijayo. Akizungumza kwa sauti ya mkwaruzo iliyokuwa nayo katika muda wote wa mdahalo, Biden alisema aliingia bunge la Congress kama mmoja wa maseneta wenye umri mdogo zaidi kuwahi kutokea. Aliendelea kupiga debe orodha ya mafanikio yake kama rais na akabainisha kuwa Trump ni mdogo wake kwa tofauti ya miaka 3 tu. Katika majibu yake, Trump alidai kufaulu kwa urahisi vipimo vya utambuzi na kumwambia Biden naye akafanya vipimo hivyo. Pia alijivunia uhodari wake wa kucheza gofu na kusema ana umbo zuri kama alivyokuwa miaka 25 iliyopita na labda sasa yeye ni mwepesi kidogo. Biden alitilia mashaka maadili ya Trump. Biden alimshambulia Trump akitaka kuwakumbusha mamilioni ya watazamaji wa televisheni kuwa kama Trump atachaguliwa atakuwa rais wa kwanza aliyehukumiwa kwa uhalifu kuingia White House. Trump amesema atakubali matokeo ya uchaguzi kama anafikiri yatakuwa ya haki. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia nPoint, na mimi ni Rausat Swedi.